Sogea karibu mtazamaji, ili tuweze kusemezana mawili matatu ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ni bayana kwamba serikali hii imeweza kufeli kuweza kutimizia Wakenya yale ambayo wanahitaji. Haya ni kulingana na maoni ya Wakenya kwenye mitandao ya kijamii. Na kazi kubwa ambayo sasa serikali hii imeamua kufanya ni kuweza kupiga mrengo wa upinzani vita pamoja na viongozi ambao hawapo serikalini kwa kuweza kuwalaumu kwamba wao ndio wanasababisha serikali hii imeweza kufeli. Narejelea nini? Tayari mtazamaji wangu umeweza kuona kwamba tayari kampeni za mwaka 2027 zimeanza kung'oa nanga, mahala ambapo Bwana William Samoei Ruto anapita kote nchini pamoja na wandani wake, huku wakiwa wanarushia mrengo wa upinzani hili, wakiwa wanachongoa mahakama, wanachongoa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ameweza kujipata taabani kwenye mitandao ya kijamii kwa kuweza kurushiwa makombora makali tena zaidi. Hii ni baada ya siku ya Jumapili tarehe 21 mwezi wa Januari mwaka 2024 pamoja wakiwa wanaandamana na William Samoei Arap Ruto pamoja na viongozi wengine kama vile Musalia Mudavadi, Moses Wetangula pamoja na viongozi wengine waliweza kutua upande wa Busia, mahala ambapo waliamua kuwachongoa viongozi wa muungano wa Azimio, huku wakiwa wana watusi viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao kazi yao kuu ni kuweza kukosoa serikali hii. Bwana Kimani Ichung'wah aliweza kuamua kumchongoa seneta wa kaunti ya Busia Bwana Okiya Omtatah. Na sababu kuu ambayo inafanya Bwana Kimani Ichung'wah kuweza kumchongoa Okiya Omtatah, mtazamaji wangu, ni kutokana na akili za Okiya Omtatah kuamua kuwatetea wananchi hapa nchini. Na akili za Bwana Okiya Omtatah sio kuweza kupiga kelele jinsi ambavyo Kimani Ichung'wah anapiga kelele. Hapana, akili za watu ambao wameweza kuenda shule wakaweza kusoma vizuri ni kuweza kuwawakilisha wananchi mahakamani, mahala ambapo unakuta kwamba iwapo serikali imeweza kufanya kitu vibaya, unakuta kwamba bwana huyu seneta Okiya Omtatah anaelekea mahakamani ili kutaka serikali iweze kueleza hapa na pale wameweza kufanya hivi, mahala ambapo wameweza kukosea wafanye marekebisho. I think unakumbuka Okiya Omtatah aliweza kuelekea mahakamani akazuia housing levy ili isije ikatekelezwa kwa sababu Wakenya wangenyolewa pesa nyingi, na furthermore serikali ilikuwa ina target watu ambao wameajiriwa, huku wale ambao hawana kazi, wale ambao wameweza kujiajiri kama wafanyabiashara wao hawakukuwa targeted kwa hii scheme ya housing project, mahala ambapo Bwana Ruto aliweza kusema kwamba hii project ni ya mama mboga pamoja na vijana wa bodaboda. So Okiya Omtatah akaelekea mahakamani akitaka aweze kuelezewa zaidi hawa Wakenya ambao hawajaweza kukatwa hela wao watakuja kufaidika kivipi, kipindi ambapo Bwana Ruto aliweza kusema kwamba zile nyumba ni za mlipa kodi, yani utakuwa unalipa pesa hizi zenye unakatwa 1.5, nyumba ikikamilika unaenda unapewa nyumba yako. Okiya Omtatah akaelekea mahakamani kuweza kusimamisha ule mchakato. So kitu hichi kimeweza kuwauma muungano wa Kenya Kwanza, wakaweza kuelekea kwenye kaunti ya Okiya Omtatah kwenda kumharibia jina kwa sababu tu ya kuweza kuelekea mahakamani na kuweza kuzuia housing levy, ambapo sasa hivi ameweza kugeuka kwamba kuna watu hapa nchini ambao wanasponsor kesi mahakamani, ambao wanasponsor Okiya Omtatah aweze kushtaki serikali. Na nielewa eti sasa katika ile harakati ya Okiya Omtatah kuweza kuzuia housing project isitekelezwe, eti ameweza kuzuia kazi za upande wa Busia County. Kitu hichi kimeweza kuwakasirisha Wakenya na kuweza kumsomea Bwana Kimani Ichung'wah kwa kuweza kumwambia kwamba ukweli unauma. Okiya Omtatah Alikuwa anawafumbua Wakenya macho waweze kuelewa kitu ambacho serikali inataka kukifanya. Na nielewa. Anyway, sikiliza hii kanda kidogo yake Bwana Kimani Ichung'wah jinsi ambavyo anamsomea Bwana Okiya Omtatah, alafu nikuelezee sababu kuu ya wananchi kwenye mitandao ya kijamii kuweza kumshambulia kuniradi huyu Kimani Ichung'wah.
Mambo ya matibabu hiyo mnasema mahospitali hayana dawa. Kenya mzima kuna hiyo changamoto, na rais ako na suluhu kupitia mpango wa NHIF mpya. Ile mlisikia imesitishwa kotini, si mlikuwa mmesikia hiyo? Mmesikia ako na mpango ya ajira ya kazi ya vijana hata wa hapa Ang'urai, si mmesikia? Lakini hiyo kazi inasitishwa na watu ambao ni maadui ya wananchi, wale ambao wakiwa Nairobi na mishahara wanataka kusimamisha hiyo kazi. Baadhi ya hao watu mnawajua, wengine ni wa hapa, si wengine ni wa hapa Busia? Niwaulize, mulituma seneta wenyu asimamishe NHIF? Mulimsimamisha asimamishe kazi ya housing? Mulimtuma? Ametumwa na watu Nairobi. Sasa nikiwa Busia, tuulize seneta wenyu afikirie ajira ya vijana wa Ang'urai, afikirie mambo ya watu wa Busia ambao hawapati matibabu, aache kutumiwa na cartels na wale wakora Nairobi ambao wanapeleka hongo kotini kusimamisha kazi ya serikali.
Nadhani kwamba mtazamaji wangu ushapata taswira kamili. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anafaa kujua, Bwana Okiya Omtatah is a loyal supporter of Azimio la Umoja wa Kenya. Na kipindi ambapo Okiya Omtatah is a loyal supporter of Azimio la Umoja wa Kenya, kazi ya Azimio la Umoja wa Kenya ni kuweza kuikosoa serikali. So unaweza ukaikosoa serikali maybe kupitia kwa maandamano ama kupitia mahakamani. So Okiya Omtatah yeye akaweza kuona hapana, kwa sababu yeye ni msomi, wacha aweze kukosoa serikali kupitia wapi? Mahakamani. Sasa swali ambalo nauliza, Wakenya wakiingia barabarani wakiandamana kukosoa serikali hawataki. Wakenya wakielekea mahakamani kwenda kupinga serikali hawataki. Sasa wanataka nani aweze kuwakilisha mwananchi? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali wacha nikukaribishe, nikuombe tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription, bonyeza kengele, like video, alafu tuweze kusonga mbele. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa Wakenya wameweza kumshambulia Bwana Kimani Ichung'wah kwenye mitandao ya kijamii. Huyu anamwambia hivi, the mood for the people tells it all. I think umesikia Kimani Ichung'wah akisomea bwana huyu Okiya Omtatah, lakini ulisikia kweli mood ya Wakenya ikireply? So walikuwa wanawaambia tu nyinyi pigeni kelele bwana, muende, hii ni ngome ya Azimio. Huyu akasema kwamba truth hurts, yani ukweli unauma. Kwa sababu gani? Ukiweza kuangalia Okiya Omtatah alikuwa anaenda mahakamani kuweza kupingana na huu mradi wa affordable housing kwa sababu it's too expensive. Serikali ilikuwa inawadanganya wananchi kwamba watakuwa wanatoza tax. Kipindi ambapo unatozwa tax, ile pesa ina act kama deposit. Kipindi ambapo ile nyumba imekamilika, wewe unaenda unapewa ufunguo wa nyumba yako. Sasa hivi wamegeuka na kuweza kuleta iwe tax rasmi. Hakuna mwenye atakuja kupewa nyumba yake, na badala yake zile nyumba zikikamilika utakuja kununua upya. Na tena it's not affordable, it's expensive house. Sasa huyu anamwambia kwamba truth hurts, yani ukweli kabisa, ukweli kabisa mambo yameweza kuchemka na ukweli unauma. Nyinyi pia mna maendeleo gani kama si kunyanyasa Wakenya? Ndio mnajua. Unasikia mtazamaji wangu, Wakenya wanawauliza hapa hivi kipindi ambapo Kimani Ichung'wah anasema eti kwamba Bwana Ruto ako na suluhu hapa nchini. Huyu anamuuliza suluhu gani ambalo mko nalo kama sio kunyanyasa Wakenya hapa nchini? I think huyu Mkenya mwenye anaitwa Joseph Langat alikuwa anaashiria kwamba kutokana na hizi taxes ambazo serikali imeweza kuleta. Wanaleta taxes nyingi ambazo zinawanyanyasa Wakenya. Ndicho hichi huyu ndugu yetu bwana Joseph Langat alikuwa anazungumzia. George Mulu akaweza kusema kwamba mdomo all the time, watu kwa ground ni kuumia sana, life ni hard, talk sense. Sikia sasa, huyu anamwambia vizuri kabisa, nyinyi kila saa ni mdomo, nyinyi kila saa ni kwa gari, mara mko Busia, mko Kitale, kutoka Kitale mnaelekea Nakuru. Siku gani mtakaa chini muwafanyie wananchi kazi? Siku gani? Azimio wao kwa upande wao wanafanya kazi yao kuweza kuwakilisha Wakenya mahakamani. Je, nyinyi mmeweza kufanya nini? Haya maendeleo ama hili suluhu ambalo mnasema kwamba Bwana Ruto ako nalo liko wapi? Waletee wananchi waweze kusikia ama waweze kuona hili suluhu lenu ambalo mnasema kwamba liko wapi? Mdomo kila saa, respondents wamekimya. Hiyo ni maoni kutoka kwake Kukat Sam Kapatet, akamwambia kwamba mdomo kila saa, watu wamekimya, hawataki kureply. Watu wameweza kumsomea Kimani Ichung'wah. Kazi yake ni kuataki mrengo wa Azimio, Azimio. Yaani kama kuna mtu ambaye atateseka iwapo Uhuru Kenyatta atatangaza leo kwamba sasa yeye ameweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa kabisa, ameweza kustaafu kutoka kuwa chairman wa muungano wa Azimio. Vile vile Raila Odinga aweze kutangaza kwamba amestaafu kabisa kutoka kwa ulingo wa siasa, watu ambao watateseka ni Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro, kwa sababu hawana ajenda ya kuweza kuuza kuelekea kwa Wakenya. Ajenda yao kuu ni kushambulia muungano wa Azimio. Lazima wasungumze kuhusu Raila, wasungumze kuhusu Uhuru Kenyatta, lazima wasungumze kuhusu cartels. Kipindi ambapo wameweza kupewa nafasi mahakamani waweze kuwasilisha malalamishi yao, waonyeshe hao cartels ambao wanahonga mahakama, ambao wanahonga majaji ili kuweza kuchukua kesi mahakamani. Je, mtazamaji wangu, unaridhika na haya maoni ya Wakenya jinsi ambavyo wameweza kumshambulia Bwana Kimani Ichung'wah, wakimwambia bwana, wacha kupiga mdomo kuambia Wakenya kwamba serikali yenu iko na suluhu, kipindi ambapo ground sio kuzuri. Just imagine, let me comb you. Just imagine huu mradi ambao wanasema eti kwamba serikali yao iko na suluhu, mradi wa afya. Si eti kwamba huu mradi wa afya utakuja kujileta. Hapana, ule mradi ni nyinyi mtadhamini, mtakatwa asilimia 2.75 ya mishahara yenu. So ule mshahara ambao unapokea just divide by 2.75, hizo ndizo utakuwa unatozwa kwa kila mwezi. Alafu sasa hivi wanataka kutuambia sijui ajira kwa vijana. Tangia huu mradi wa houses ulipoweza kuanzwa, mtazamaji wangu, kutoka kwa constituency yako, wadi yako, kaunti yako, ni watu wangapi ambao wameweza kuajiriwa ambao unawajua wanafanya hizi kazi za mjengo? Pili, watoto wa mama mboga ambao wameweza kusoma, wamemaliza mpaka chuo kikuu, wao wanapewa mjengo, alafu watoto wa maraisi, watoto wa viongozi wanachaguliwa kazi mahali kwingine. Angalia kama William Ruto anawadanganya watoto ambao wameweza kusoma wako na degree, bachelor, wako na diplomas, waende wafanye kazi za mjengo, eti kazi ni kazi. Kipindi ambapo mtoto wake aliweza kuchaguliwa kama ambassador wa blood, yani mjumbe wa damu, in short form, mjumbe wa damu. Wazo lako ni lipi baada ya hawa wananchi kuweza kumshambulia Bwana Kimani Ichung'wah na kumwambia ukweli kwamba nyinyi kazi yenu ni kupiga midomo, kupanda juu ya magari, hamna maendeleo? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, manake ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini. Alafu tafadhali share kuelekea kwa group 1 2 3. Tupatane kwa kanda ijayo. Jina langu ni Mr. Eagle 8.